Tumeendelea kuwa chini ya mwavuli wa mwekezaji, pamoja na kwamba tunahitaji kuendea soko zuri zaidi, lakini tunakosa namna ya kupata soko zuri kwa sababu mwekezaji yeye anachokitafuta ni faida kubwa kwake. Sasa hatuna njia nyingine ya kuweza kupenya ili tuweze kupata soko lililo zuri. Na wakulima tulioko ambao tunauza matunda kwenye Africado ni wakulima 209 kwa sasa hivi, lakini wapo wengine nje ya hao ambao walikinai kuuza matunda yao kwa mwekezaji kwa sababu ya bei si nzuri, si rafiki. Kwa hiyo kwa maana hiyo katika mkoa wa Kilimanjaro wako wakulima zaidi ya 5,000. Na wakulima hawa kama mwenyekiti mimi nina wakulima sasa Arusha, wilaya ya Arumeru, na wakulima Rombo, na wakulima Hai, na wakulima Siha. Tulijaribu Mwanga lakini climate yake haikumpendeza yule mwekezaji, kwa hiyo akarudi akasema hawezi kwenda kuchukua matunda kule Mwanga kwa sababu ya umbali.
Kwenye maziwa sisi Kilimanjaro tunazalisha maziwa mengi sana, na hao wakulima wadogo wadogo hatufaidi kweli, kwa sababu tunauza lita shilingi 800,000, na tungeweza kuwekea thamani kwenye maziwa hapo, naamini tungeenda mbali sana. Hilo ni swali la kwanza, lakini la pili, masoko ni hapa hapa tu ndani, ama tukishatengeneza hizo bidhaa na benki watatuwezesha kweli, tutapata mikopo, tunaweza tukatengeneza tukanunua mashine hizo mashine ndogo ndogo. Mtaalamu anatusaidia vipi ili tuweze kupata soko pana zaidi ambalo linaenda hata nje ya mipaka ya nchi? Na kama baba alivyosema hapa, ile barcode kweli wawekezaji wanapewa kwa haraka, lakini sisi wazawa mpaka uipate unaisotea. Na sisi Tanzania tuna urasimu mkubwa sana, kwa sababu unaambiwa ingia ofisi hii, ingia ofisi hii, ingia ofisi hii. Kuna vitu vingine vingi ambavyo hatuvijui.
Kwa hiyo tunahitaji mtusaidie ni jinsi gani tutafute soko la hili parachichi. Wakulima walioko Kilimanjaro wanahitaji sana na wamejiwekeza sana kwenye hili kilimo, lakini kinachowaumiza ni soko. Mwekezaji hajawa wazi katika kuwezesha wale wakulima kwa soko. Kwa hiyo niombe tu mtishike mkono, benki itusaidie kutuvusha.
Tumekuja kuwaambieni kwamba tunaweza kufadhili na kuwapeni fedha yenye mikopo na gharama nafuu, kuongeza uzalishaji, kuongeza thamani na tija, na kupata teknolojia ya kuongeza ubora, teknolojia ya kuongeza usambazaji, teknolojia za kufikia soko linahitaji nini, soko linahitaji nini, kwa namna gani na kwa njia gani, katika mazao yote matatu tuliyochagua kuainisha. Kwa hivyo hayo ndiyo ya msingi kwa nini tuko hapa.